Ni msururu wa madereva bodaboda wakiusindikiza msafara wa mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba na viongozi wengine wa chama hicho wakielekea katika kijiji na kata ya Tangazo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara kwa ajili ya kuzungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara. Na haya ni mapokezi ya wananchi wa kijiji na kata ya Tangazo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara kwa msafara huo. Shuhudia Mheshimiwa Shamsia akiwa katikati kabisa ya wapiga kura wake akiwa anafurahia ngoma ya kienyeji ya asili ya Mtwara ama Kusini inayofahamika kama Chingenge. Una mambo hayo. Baada ya mapokezi hayo, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba akapata nafasi ya kupanda jukwani na kuzungumza na wapiga kura wake.
Ndugu zangu wa Tangazo, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tutaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji pamoja na wa vitongoji. Ninawaomba sana ndugu zangu, twendeni tukafanye maamuzi ya kweli. Daftari likipita la mkazi lile, ninaomba tusizembee kwenda kujiandikisha. Sasa niwaombe, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi, tena hilo lina siku 7. Tusizembee ili tuweze kuwapata mwenyekiti wa kijiji, lakini wenyeviti wa vitongoji. Tukishampata mwenyekiti wa kijiji, mimi nitafurahi. Tutakuja kwenye udiwani tukajiandikishe kwa ajili ya kumchagua diwani, mniletee diwani, lakini pili twende mkanichague mimi Shamsia. Si bado mnanipenda? Mnanipenda mnipendi? Kwa hiyo nataka twendeni tukajiandikishe ili mnichague mimi Shamsia, tuendeleze mapambano yetu. Haya yaliyokuwepo sasa bado hayatoshi. Nipeni tena miaka mingine, twende tukakinukishe kata yetu iende vizuri.
Akizungumza na wananchi hao, Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wazazi kuwekeza elimu kwa watoto wao, lakini pia amehimiza lishe kwa wanawake wajawazito ili wajifungue watoto wenye afya.
Elimu ndio ufunguo wa maendeleo, na swala la elimu linanigusa sana kwa sababu mimi nimepata bahati ya kuweza kupata elimu. Tuwekeze kwenye elimu ya watoto wetu, na watoto waanze kutumia kompyuta wakiwa shule ya msingi hapa Tangazo. Ndugu zangu, bila kuwekeza kwenye elimu tutaachwa nyuma, na tumeachwa nyuma kwa sababu hatujawekeza kwenye elimu. Elimu ndiyo ufunguo wa maendeleo. Tuwekeze kwenye elimu. Haki sawa kwa wote, maana yake ni haki ya kupata elimu bora kwa kila mtoto wa Tanzania. Afya bora ni haki ya kila Mtanzania. Kwanza tuwekeze kwenye afya ya mama mjamzito. Mama mjamzito apate chakula bora. Watoto wetu wengi wamedumaa kwa sababu ya kukosa chakula bora. Zahanati zetu, vituo vya afya viwe na taratibu ya kuhakikisha kwamba kina mama wanapata elimu bora ya chakula bora, lakini pia wanapata virutubisho muhimu vinavyohitajika ili mama awe na afya bora na mtoto aweze kuwa na afya bora.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kazi yetu ni kukusanya tu na kukuletea ulipo. Cha msingi ni wewe kuendelea kuifuatilia Faida Online TV ili uweze kujua kila leo kuna jambo gani jipya. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutoka Tangazo, halmashauri ya Mtwara mkoani Mtwara. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.